Hey dears, it's again Malkia na karibuni sana Malkia Foods. So leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza chakula kirahisi sana cha mtoto na kinamsaidia sana kuongeza uzito. So ni chakula kizuri sana na usiache kumpa katika wiki angalau mara tatu. Hapa tuna viazi mviringo ama viazi mbatata, tutaanza kwa kuvimenya vizuri kabisa. And kwa hivi viazi hapa tutatengeneza mlo anaweza kula mara mbili, lakini mbeleni nitakuambia namna ya kutengeneza ili uweze kurudia mlo huo. Kwa hiyo tutamenya viazi vyetu vizuri kama hivyo mpaka tumalize. Alafu baada ya kumaliza tutaviosha vizuri na maji safi, hakikisha unarudia maji angalau mara mbili ili kuondoa ile starch ya juu ya viazi, ni muhimu sana. Sasa baada ya kuosha viazi vyako vizuri, utaendelea kwa kuvikata vipande vidogo vidogo ama tuseme cubes kama mimi ninavyofanya hapa. Nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yangu, karibu sana na usisahau kusubscribe, maana channel yangu ina recipes nyingine nyingi nzuri na ninaendelea pia kuleta recipes nyingine nzuri. Na kama ni mara nyingine unarudi, unajua ninakupenda sana na asante kwa siku zote kwa balozi mzuri wa Malkia Foods na kupenda Malkia Foods na kurudi tena na tena. Kwa hiyo ukimaliza kukata viazi vyako cubes ama vipande vidogo vidogo kama hivyo, utaweka kwenye sufuria. Alafu pia ukishaweka kwenye sufuria utaongeza maji kiasi kama mimi nilivyofanya hapo, usiweke mengi sana. Alafu utainjika jikoni ama utabandika jikoni na kuacha ipikike mpaka viazi vyako viive vizuri kabisa. Unaweza pia ukaweka chumvi ya mbali sana isiwe nyingi. Viazi vyako vikiiva utagusa na uma ama kisu kama hivi, na ukijua vimeiva utachukua na kuweka kwenye blender kiwango ambacho unataka kumsagia mtoto kwa wakati huo. Usisage yote kwa sababu chakula chenye ndizi kina tabia ya kuwa nyeusi, kwa unasaga kwa wakati ambao mtoto atakula. Kisha tutaweka ndizi moja kwenye blender pamoja na viazi vyetu. Alafu baada ya kuweka ndizi tutaweka maziwa fresh. Kama mtoto wako ni chini ya mwaka mmoja utatumia maziwa ya mama kumblendia chakula, lakini juu ya hapo utatumia tu maziwa ya ng'ombe ama maziwa mengine yoyote, haina shida. Utablendi vizuri chakula cha mtoto wako mpaka kiwe smooth kabisa kabisa kabisa. Kikilainika vizuri utatoka kwenye blender na kumiminia na kitakuwa kinaonekana kama hivi. Unaona tu kwa sura ni kizuri, lakini pia kwa ladha ni kizuri na kitamu ajabu. Kinasaidia sana kuongeza uzito wa mtoto, kwa hiyo jitahidi hata kwenye wiki unampa angalau mara 4, mara 3 kama mtoto wako na shida ya kuongezeka uzito. Natumaini utakuwa umefurahi, umejifunza na utaenjoy sana, na mpaka wakati mwingine, kwa heri na karibu sana Malkia Foods.